Na dhambi haikai kwenye dini, na kama moyoni umo mwako. Wako wengine jana walikuwa kwa hapa wake Chanika, wengine Kigogo, amelala nje ya ndoa. Lakini Jumapili sakramenti wa kwanza, kitubio wa kwanza. Hey! Dhambi imesababisha mauti mpaka leo. Ndio maana Tanzania kuna makaburi, ni kwa sababu ya dhambi ya mtu wa kwanza duniani. Nalia sana saa hizi. Nilikwenda kumzika mzee mmoja, shehe jirani yangu pale kwa Zoo, mzee Chia, miaka 99. Tukaenda kumzika Morogoro Matombo. Bahati mbaya wale ndugu zetu mwili unakaa kwenye mkeka, haukuwa kwenye jeneza. Tulipoendelea kwenye ile gari tuliondoka nayo ile kosa, hakuna kijana hata mmoja alikuwa anacheka. Watu walinuna, walikaa kimya mpaka tulipofika Morogoro. Baada ya mazishi tu, tulipoanza kurudi, pombe zikaanza. Nitishari sema kinywa kidogo sio dhambi. We Mungu ni mtakatifu, chana na shehe, chana na askofu. Ukinipenda sawa, ukinichukia sawa sawa. Yohana 3 mstari wa 17, ngoja nisome mara moja. Yohana, Injili ya Yohana, Injili ya Yohana 3 mstari wa 17. Dakika chache sana nitazitumia, lakini naomba niazime sikio lako la ndani, sio la nje. Maana la nje inangoja simu ya rafiki yako kutoka kule Pugu kajiungeni. Takutana kwenye baa mahali fulani. Nipazime moyo wako wa ndani. Oh, haleluya. Biblia inasema hivi, Yohana 3:17. Kwa maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni. Kwa maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye, katika yeye, yeye. Ulimwengu uokolewe katika yeye. Yeremia 17 mstari wa 9, nimalizie hapo. Yeremia 17 mstari wa 9 nasema, moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote duniani, una ugonjwa wa kufisha, nani awezaye kujua? Nani awezaye kutambua huo moyo? Unaweza kukaa hapa, unaweza kubomoa nyumba ya mtu leo usiku. Wengine wako hapa wanasubiri kukaba simu kwenye daladala, wako hapa hapa. Nani awezaye kujua huo moyo unaowaza hivyo? Anatolina leo ametukutanisha kwa sababu amefinywangwa tena, hayupo. Imesalia mimi kwenda alikoenda, yeye hawezi kuja kwangu tena. Ila wewe uliyepolewa hapa utaelekea kwake, upende usipende, ni lazima. Kulala kimya shuu. Wengine atakasirika wakati wanalala, ile tutacheka libosaka, maana kule kunapendeza nyumbani. Ameenda nyumbani. Ukizimia siku kama ya leo, ujitambue wazi una nguvu chache. Siku ya leo ni ibada ya shangwe Bwana. Ameenda nyumbani Bwana, hataugua tena milele. Yeye atashangilia milele. Wewe unalialia tu hapa. Moyo wako umejaa nini leo, mama uliyeko hapa? Kifo cha ghafla tuna mashaka nacho kwamba yawezekana hakutokuwa sawa sawa, lakini kifo cha mtu aliyekuwa amelala hospitali yawezekana itengeneze na Mungu Baba. Haleluya, haleluya, haleluya! Kwa sababu alikuwa na muda wa kutengeneza na Muumba. Ukifia kwenye daladala wewe,